Habari, kwa majina naitwa MGOO Selemani MGOO. Ni mgombea wa nafasi ya urais katika serikali ya wanafunzi ya chuo cha kodi, yani Itaso Presidential Post. Kiuhalisia kabisa nikisema naomba kura yako bila kukuambia nini dhumuni na mimi kugombea, itakuwa ni muongo na ni mnafiki. Kwa hiyo ningependa kwa nafasi hii unisikilize nini ambacho kimenifanya kugombea nafasi hii. Kisheria na kikatiba, kwa kuangalia prospectus na mwongozo ambao ni constitution ya Itaso, inasema kwamba rais kazi yake ni kusimamia students affairs as long as bado wako chuoni. Kwa kama wajibu wangu nimeguswa ili kusimamia matatizo na kuongoza wanafunzi wenzangu katika matatizo yote ambayo yanawakumba. Vitu ambavyo vimenilenga zaidi mimi kuvifanya, moja, ni kuhusu umoja kwa wanafunzi. Hatuwezi kufanya kitu chochote endapo sisi kama wanafunzi hatuna umoja. Sasa umoja tunauletaje? Kulingana na constitution yetu ya Itaso, page namba 25 inasema kuwe na General Assembly. Itakuwa ni mgeni sana kwa wengine kusikia neno General Assembly. Kikawaida serikali yetu ya wanafunzi ina mihimili mitatu. Kwanza ni cabinet, pili ni CRC na tatu ni General Assembly. General Assembly kwa kawaida kule shuleni tulikuwa tunasema school baraza. Kikatiba nasema school baraza ama General Assembly inatakiwa conducted at least once per semester. Kwa ina maana mara mbili kwa semester mbili. Sasa hii General Assembly ina kazi gani? Kazi ya General Assembly kwanza kabisa ni kuevaluate matumizi yote ya serikali, kwamba serikali imetumia nini na kwa nini. Hiyo ni moja. Ila mbili ni kuwajibisha viongozi, kwamba endapo viongozi wamekiuka maadili yao ama wameshindwa kutekeleza yale ambao wameahidi kwa kiwango kile ambacho wanafunzi tunataka, basi ndio nafasi yetu sio wanafunzi kuwawajibisha. Ila tatu na mwisho, ni sehemu pekee ambayo sisi wanafunzi tunaweza tukasema sasa tunaandaa kamati yetu juu ya kutatua jambo fulani. Viongozi pia tunaamini ni wanadamu. Kuna mambo mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa uwezo wao wameshindwa kuyafanikisha. Kupitia General Assembly ni sehemu pekee ambapo sisi tutawasikiliza kwa nini wameshindwa kufanikisha na nini kifanyike. Tutatoa ushauri kwamba mfanye moja, mbili, tatu. Ila constitution inaendelea kusema kwamba ni sehemu pekee ka General Assembly ambapo kamati inaweza ikaundwa kusimamia tukio husika ambalo limeshindwa kufanikishwa na viongozi husika katika uongozi wao katika muda ambao walikuwa wamepewa kabla ya General Assembly kuwa conducted. Hilo ni la kwanza. Swala la pili huwa ni mkopo kwa wanafunzi. Huwa naumia sana kuona wanafunzi wenzangu, ninaenda kunywa chai lakini kuna wengine hawanywi. Nienda kula chakula cha mchana lakini kuna wengine hawali. Sio kama hawapendi ama wamefunga, ila hawajapata pesa. Na sisi viongozi ambao tumepata dhamana tunashindwa kufanya hivyo. Inaumiza sana. Sasa nini tunafanya? Mwaka wa jana kama si mwaka huu tulipata fursa ya kuwa na kikao ambapo nilipropose juu ya swala zima la mikopo na nikaambiwa inawezekana. Ila sijui nini kimefikia mpaka sasa hivi, kwa sababu sina mamlaka yoyote kwa nafasi yangu mpaka hapa ambapo nimesimama kwenu. Ila naamini mkinipa dhamana nitafanikisha hili, kwa sababu uongozi ni vitu vitatu. Swala la kwanza ni kusikiliza, swala la pili ni kufikisha, na swala la tatu ni kusisitiza. Huenda mimi nilisikiliza na nikafikisha, ila aliyoko juu yangu amesisitiza. Ninaomba kura yako ili niweze kusisitiza juu ya hili swala, wanafunzi wenzetu wasiendelee kuumia katika kupata mahitaji yao ya msingi wanapokuwa hapa mjini Dar es Salaam. Swala la tatu huwa ni Career Day. Imezoeleka kwamba Career Day ni sehemu pekee ambapo sisi kama wanafunzi tuna present kuhusu custom and tax, which ndo field yetu. Ila ni sahihi kufanya hivi? Tunaamini Career Day ni platform kwa mwanafunzi kuonekana kwa wale shareholders ambao wanakuwa pale kama wageni rasmi. Sasa tunafanyaje kumpa mwanafunzi fursa? Hebu angalia, Career Day inafanyika kwa mwaka mara moja, ila ndani ya Career Day huwa inatengenezwa makundi manne na anapewa topic nne. Ila makundi manne, kila kundi moja lina watu 10 na kila kundi moja linapewa dakika 15 kufanya presentation yake. Kwa ni takriban kama dakika moja na sekunde kadhaa kwa kila mwanafunzi Kuonesha nini anacho kwa shareholders. Haiwezekani, haitoshi. Nini ambacho tumeamua kufanya? Career Day iwe ni sehemu ambapo mimi na wewe tutaonesha nini tunacho nje hata ya hii field yetu ya custom and tax. Ni mengi sana ambayo tumeyapanga kuyafanya, ili mradi tu impe mwanafunzi space ya kuonesha nini anacho kwa shareholders. Swala la tatu ni juu ya timetable. Huwa ninaumia sana ninapokuja asubuhi saa 1 ninarudi nyumbani saa 2. Inanichosha sana sana. Ila ni kwa nini inatokea hivi? Sitaki kulaumu sana uongozi uliopita kwamba umeshindwa kufuatilia, ila naamini kwa level zao na kwa level yake kiongozi aliyoko madarakani na uongozi wote umejitahidi sana. Sasa ni wakati wetu sisi pia kuangalia nani anaendeleza pale walipoishia wenzetu. Kikawaida kwa vyuo vingine ni vigumu sana kuona mtu anatoka jioni na ameingia asubuhi. Sasa nini ambacho mimi ninakipanga? Ninaamini inawezekana kulingana na wingi wa venue ambazo tunazo chuoni. Tuna venue zaidi nyingi sana, Block F, Block A, MPH, MH, all these ni blocks ambazo zipo kwa ajili yetu sisi. Kuna uwezekano mkubwa sana wa moja, kupanga program gani ianze asubuhi mpaka mchana na program gani ianze mchana mpaka jioni. Ni kwa ina maana ya kwamba huenda tukasema basi bachelor wataanza asubuhi saa 1 mpaka saa 7. Baada ya hapo diploma wataanza saa 7 mpaka jioni. Ni mpangilio ambao utatufeva wote kwamba nije mapema niondoke mapema. Itifaki kwamba masomo yanabaki vile vile. Swala la pili ni mkopo kwa wanafunzi wa chuo cha kodi. Moja kati ya kitu ambacho huwa kinaniumiza sana sana ni kuona kwamba wanafunzi wenzangu hawana mkopo. Nimepitia hii hali pia ninaifahamu sana. Kwa mwaka wangu wa kwanza wote nimesoma bila mkopo. Ila nashukuru Mungu kwa mwaka wangu wa pili nikafanikiwa kupata. Ila tabu na shida ambazo watu ambao hawana mkopo wanazipitia, nimezipitia na nazifahamu vizuri vizuri sana. Sasa nini ambacho nataka kuongea? Hebu angalia mfano. Ni upi utaratibu mzuri wa kushukuru baada ya kula? Mama, asante kwa chakula kama ambavyo tumezoea kusema, ama baba, asante kwa chakula, ama mama na baba, asanteni kwa chakula. Hebu mfano weke pembeni afu usikie haya ninayoongea. Hebu chukua mfano, wanafunzi wa chuo kikuu cha Muhimbili University of Health and Allied Science, yani MUHAS. Tunajua umuhimu wao madaktari ni wa msingi sana. Wao wanapata mkopo kwa wingi wa 100%. Ila si mkopo tu, hata ajira. Ila mimi na wewe hatupati mkopo. Sina maana ya kujilinganisha, ila nataka nikuoneshe nini ambacho ninamaanisha. Pesa ambayo tunawapa kama mkopo, umeshajiuliza inatoka wapi? Hiyo ni moja. Mbili, pesa ambayo tunawalipa kama mishahara baada ya kuwaajiri, unajua inatoka wapi? Hilo ni pili. Ila tatu, pesa ambayo hata pia sisi tunaitumia kama mikopo inatoka wapi? Ninachomaanisha ni kwamba tunaizungumzia TRA. Ni kwamba TRA ndio inafanya kazi ya kukusanya mapato. Ina maana pesa ambayo tunawapa wanafunzi wenzetu wa madaktari watarajiwa inatoka na inafanyiwa kazi ya kukusanywa na TRA. Ila pesa ambayo tunalipa kama mishahara pia wanakusanya TRA. Ina maana serikali inaichukulia mfano wa mtoto, ila sekta ya afya ninachukulia kama mfano wa mama, pamoja na sisi kama TRA ama ITA nachukulia mfano kama baba. Sasa serikali ni nini inatakiwa ifanye kama kushukuru? Na nachukulia mfano wa pesa kama chakula, kwamba serikali inapaswa kushukuru kwa namna gani? Ni kwamba asante daktari na kumpa mkopo bila kumjali huyu mwanafunzi wa chuo cha kodi ambao ndo TRA. Hiyo ni moja. Ila mbili, kumpa mwanafunzi wa TRA mkopo bila kumjali huyu daktari ambao tunajua umuhimu wake ni nini kwa afya zetu. Hilo ni pili. Swala la tatu ni serikali kumjali huyu daktari ila pia kumjali mwanafunzi wa chuo cha kodi ambao ni TRA, kwamba ninashukuruni nyote kwa jitihada mnazozifanya. Sijui ni nini ambacho unahisi ni sahihi katika haya. Sasa ukirelate mfano wa kwanza na wa pili unaweza kupata jibu sahihi. Ni upo utaratibu mzuri wa kushukuru? Hilo ni swala la pili. Swala la tatu ni juu ya Career Day.
Tunajua nini maana ya Career Day wote. It's an academic event ambayo inakuwa conducted at least once per each year. Ina maana ni sehemu pekee ambapo mimi na wewe tunaonesha shareholders, wageni rasmi na wanafunzi wenzetu kwamba how competent we are in this field of custom and tax management. Sasa je, ni kweli muda ambao tunaupata na nafasi hii ya Career Day tunaitumia vizuri, na ni kweli inatupa platform sisi wanafunzi kuonesha kile ambacho tunacho katika field yetu ya custom and tax management? Sijajua wewe unafikiria nini, ila mimi naona kabisa bado haitoshi. Ninasema hivyo nikiwa na maana ya vitu vifuatavyo. Hebu angalia, Career Day huwa inahusisha makundi manne tu kwa ajili ya presentation, ambapo kila kundi linapewa topic moja, na hii topic moja itajadiliwa na members 10 katika kila group, na presentation itafanyika kwa dakika 15 kwa kila kundi. Ina maana ukifanya hesabu ni kama dakika 1 na sekunde kadhaa kwa kila mtu kuonesha umma ambao umekuja kumuona kwamba mimi niko hivi na ninajua hichi na hichi katika field ya tax. Ni kweli unaweza kutumia dakika moja kuonesha nini ambacho unacho katika field yako? Sio kweli. Ila apart from that, kuna wanafunzi wenzetu ambao wana vipaji. Tunaamini Career Day hii iliyopita ameona wenzetu wakina Richard Matalent, wakina Frugens, jinsi walivyoonyesha uwezo wao. Sasa wapo wengine wengi sana nyuma ambao wanahitaji kuonesha uwezo wao. Hii fursa wanaipata wapi? Ni kazi ya ITASO kuifanya. Ndio maana nakuombeni kura zenu nikashughulikie hili. Swala la tatu. Swala la nne ni juu ya timetable. Moja kati ya kitu ambacho kinakuumiza wewe na mimi kinaniumiza pia, na imani juu ya timetable. Timetable yetu is not favorable kwa asilimia zote. Nadhani kila mmoja anajua hilo. Tunakuja asubuhi saa 1, tunaondoka jioni saa 2 au saa 1:30 kulingana na ratiba zinavyosema. Na kuna wengine wanakaa mbali sana na maeneo ya chuo. Kwa mfano mimi ninakaa Temeke. Sasa unaweza kaona ninakuja asubuhi saa 1 ila ninatoka saa 1:30, ninafika nyumbani saa ngapi? Ila pia ninajiandaa saa ngapi ili kesho niwahi kuja? Saa 12 niamke ama saa 11 niamke niwahi kipindi saa 1:30. Inatuumiza sana. Nini cha kufanya? Wanasema kwamba respect is very good, but over respect is best worth, ila under respect is very bad behavior. Ina maana ukiwa na heshima sana kupitiliza pia ni kosa. Tumekaa kimya sana mpaka inafikia wakati tunaonekana kama sisi pia tunakosea. Tunapoona hichi kitu tufurahishwi nacho, ni lazima tufikishe. Tunaamini viongozi wana vitu vitatu. Cha kwanza ni kusikiliza, cha pili ni kufikisha, na cha tatu ni kusisitiza. Ila ni kweli viongozi wetu wanatusikiliza? Kama ni ndio, ni kweli wanafikisha? Ila cha tatu, ni kweli wanasisitiza? Kwa sababu wanaamini katika haya matatu, basi lazima tatizo litatuliwe hata kama lina ukubwa gani. Ninaamini viongozi wangu ambao wapo na wamepita wamejitahidi sana kwa kiwango chao. Naombeni mnipe dhamana nifuatilie hili pia kwa kiwango changu, kwa sababu ninaamini ninaweza. Swala la tano ni kuhusu vitambulisho. Tangu ninafika chuo mpaka sasa, swala la vitambulisho ni tatizo, na huwa najiuliza kwa nini bado ni tatizo. Ila kabla ya kufanya mtihani wetu wa final ilichukua siku 3 kama si 4 vitambulisho kupatikana kwa muda mchache sana. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba ili vitambulisho muda mwingine vipatikane kwa wakati, inabidi tuomit baadhi ya vitu. Naposema tuomit baadhi ya vitu ni kwamba zile rank za kufikisha matatizo. Tatizo linapofikia uongozi wa juu kwa wakati, ina maana hata tatizo kutatuliwa kwa wakati inakuwa inawezekana kwa kiasi kikubwa sana. Katika uongozi wangu sitaki kusema kwamba nitaogopa kuona uongozi wa juu. Sitaogopa, kwa sababu naamini kuwafikia wao mapema ndio kutatuliwa kwa tatizo mapema zaidi. Ina maana, ninasema hivyo kwa maana ifuatayo kwamba endapo tatizo la vitambulisho kama lilivyo tatizo sugu hapa chuoni likifikishwa katika ngazi kubwa kwa wakati, ninaamini litatatuliwa vizuri. Kitu kingine ambacho naamini ni cha msingi sana, anasema michezo ni afya. Hatuwezi kusoma tu bila michezo, ni uongo.
Tunategemea sana michezo ili kutufanya pia sisi kuwa active. Sasa nini kinafanyika katika michezo? Katika michezo kuna changamoto nyingi sana, ikiwemo uhaba wa vifaa ama nyenzo kwa ajili ya michezo, ila pia ufuatiliaji na utunzaji wa hivi vitu ambavyo hatutumii sisi peke yetu, tunategemea hata wanaokuja nyuma yetu watavitumia. Ila cha tatu ni juu ya swala zima la uwazi katika uendeshaji wa shughuli zote za kimichezo. Ila nini sasa kinatakiwa kifanyike ili kutatua haya matatizo yote? Ndugu zanguni, kikubwa kabisa huwa ni uwazi. Ina maana viongozi wa sekta husika wakiwa wawazi, itakuwa ina faida nyingi sana. Moja, kwanza ita create new ideas, ambapo kama uta expose idea yako juu ya hili swala itakuwa ni nzuri sana. Ina maana utafanya wanafunzi kuchangia mambo ambayo yata improve hiyo department na hiyo competition ambayo unaiweka. Michezo. Michezo huwa ni sekta ambayo ni ya msingi sana kwa sababu tunaamini michezo ni afya. Kusoma tu kwa semester nzima ama mwaka mzima bila michezo itakuwa ni uongo. Ni lazima tupate muda ambao tutafanya akili zetu kuwa kurelax tunasema. Katika michezo kuna changamoto tatu kama si nne. Swala la kwanza katika michezo huwa ni uhaba wa vifaa na nyenzo za michezo. Hilo ni moja. Swala la pili katika michezo huwa ni uendeshaji na uongozaji hafifu katika sekta hii ya michezo. Ila swala la tatu huwa ni mkanganyiko wa ratiba ya masomo na michezo. Sasa nini kama serikali inatakiwa kufanya? Swala la kwanza, kwanza kabisa ni lazima tuwe wazi kwamba ni bora uongozi wa chuo ututengee muda wetu rasmi kwa ajili ya michezo. Ninaposema muda wetu rasmi ni kwamba kusiwe na mwingiliano kati ya mechi zetu ambazo tunacheza katika mashindano tunayokuwa tunaanzisha chuoni na ratiba zetu za masomo, kwa sababu tunataka sekta ya michezo kila mwanafunzi aparticipate effectively. Hiyo ni moja. Swala la pili ni kualika wageni rasmi katika hii michezo. Moja kati ya kitu ambacho kimefanya michezo yetu isiwe na mvuto wa kutosha ni kwamba tunafanya fainali, lakini fainali inamfanya vipi mwanafunzi aweze kuja? Inamfanya vipi mwanafunzi awe encouraged na kuja kushuhudia hayo mashindano, hiyo fainali ambayo inafanyika? Ni lazima tuwe na mgeni rasmi ambaye licha tu ya kuja kufanya kushuhudia hayo mashindano, ila pia atakuwa ana provide zawadi ambazo zitakuwa zina encourage wanafunzi na wanamichezo kiujumla. Swala la tatu ni juu ya kushiriki mashindano ya nje. Ndugu zanguni, huwa ninaumia sana ninapoona kuna hizi intercolleges katika mashindano aidha ya mpira ama pool table, netball, basket, lakini sisi chuo cha kodi tuko nyuma sana. Huu ni wakati wetu sasa wa sisi kuamka na kuanza kushiriki kwa sababu inawezekana. Bila kusahau, huwa tunaamini michezo ni sehemu pekee ambapo tunaweza tukapromote chuo chetu. Ila si tu michezo peke yake ambapo inaweza kuwa ni njia sahihi ya chuo chetu kuwa promoted na kufahamika na kuwa fursa ya sisi kujulikana na kutoka nje. Pia tunaamini tunaweza tukaomba fursa ya kushiriki vikao mbalimbali vya bunge ili wao pia wa recognize uwepo wetu na mchango wetu katika serikali yetu, kwa sababu ninaamini mwaka wa jana kama si mwaka huu tumepata fursa ya kushiriki katika kipindi cha malumbano ya hoja ITV ambapo ilitupa credit. Kwa hiyo moja kati pia njia ya serikali ambayo inakuja sasa hivi ambayo itakuwa chini yangu ni kuhakikisha tuna promote chuo kupitia medias, kupitia vikao mbalimbali ikiwepo bungeni kwa kuomba hizo fursa, ila pia kupitia michezo. Kama slogan yangu inavyosema, it's morning again, let's wake up together. Kwa namna ya dhati tena ninaomba kura yako wewe mwanafunzi mwenzangu, ili tuweze kufanikisha haya kwa manufaa yangu mimi na kwa manufaa yako wewe kama mwana ITA. Ninashukuru sana.